Haiko tayari. Kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Ally Salum Hapi amewatoa hofu wakazi wa jiji la Dar es Salaam kutokana na madai ya kuwapo upungufu wa chakula baada ya kutembelea maghala ya kuhifadhia chakula pamoja na masoko makubwa ya Tandika, Tandale, Buguruni na Manzese ambayo yanauza vyakula na nafaka katika jiji la Dar es Salaam. Tupate taarifa kamili.
Bwana Hapi akiwa amefuatana na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa amefanya ziara katika ghala la kuhifadhia mahindi la serikali lililopo Chang'ombe na kushuhudia kuwapo kwa tani zaidi ya 7500 za mahindi zilizohifadhiwa. Aidha, kamati hiyo pia ilifika katika soko la Tandika na kukagua maeneo ya mauzo ya vyakula na nafaka, ambapo maelezo aliyopewa yanaonyesha kuwapo kwa chakula cha kutosha kutoka kwa wafanyabiashara, ingawa alidai kuwapo kwa changamoto ya ukamataji wa magari ya mizigo yanayoingia jijini Dar es Salaam, lakini pia mzunguko mdogo wa fedha, hali inayosababisha kukosa wateja.
Kwa hiyo wananchi wa Dar es Salaam waendelee na shughuli zao za uzalishaji kama kawaida na hawana sababu ya kuwa na hofu ya aina yoyote. Masoko yetu yanaendelea na shughuli zake kama kawaida.
Aidha, pamoja na kuhakikishia wakazi wa jiji la Dar es Salaam kwa chakula cha kutosha, kaimu mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam amewaonya baadhi ya wafanyabiashara kutoshiriki kuficha chakula ili wapandishe bei, kwa kuwa vyombo vya dola viko macho na vitasita kuchukua hatua dhidi yao.
Lakini kwa sababu wafanyabiashara ni binadamu na sisi ni serikali, vyombo vya dola vitaendelea kufuatilia, na mfanyabiashara yoyote atakayebainika anaficha chakula kwa makusudi ili asubiri bei zipande au chakula kiadimike, huyo atakuwa anafananishwa na mtu anayetaka kuhujumu uchumi na amani na utulivu katika mkoa wetu.
Mwenyekiti wa muungano wa masoko mkoa wa Dar es Salaam Mohamed Mweka akizungumza na waandishi wa habari amesema vyakula vipo vya kutosha, ingawa baadhi ya vyakula hivyo vimepanda bei kutokana na kutokuwapo kwa mvua za kutosha katika baadhi ya mikoa, akitolea mfano wa mahindi ambayo kilo moja imepanda kutoka 600 hadi 900, huku unga kilo moja imepanda kutoka 1000 hadi 1500.
Kwa sababu vyakula katika maeneo mbalimbali vipo na hakuna hata soko moja ambalo limekaa bila bidhaa kwa huu muda wote ambao unazungumzwa, isipokuwa tatizo linakuja labda ule mpishano wa vuli, mfumo wa mvua inapoanza kunyesha na ujaji wa vyakula. Baadhi ya watu nadhani hali hiyo inachangia kuwa chakula kuwa hakipo.
Mzunguko wa aina mbili. Kuna mzunguko wa kwanza ambao ni wa kipesa ambao ndio umekuwa ni mdogo, ambao hata mwananchi alivyokuwa anapata pesa ile hapati. Kwa hiyo hata chakula kimeongezeka kidogo, lakini sio kwamba hakuna, kipo, lakini gharama za kununua ndio zimekuwa shida katika mzunguko wa pesa. Mimi naitwa Amani Robert.
Kwanza ni kodi imekuwa kubwa sana sasa hivi katika uingizaji wa bidhaa, lakini pia sambamba na hivyo kumekuwa na watu wa viwango wamekuwa wanatukamata sana, mizigo inasimama njiani kwa muda hata wiki 2. Kwa hiyo inatufanya hata chakula hata kama kipo kinahitaji kuingia inakuwa ni kwa shida sana.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Rais